Shauku ya wengi kufika Ikulu wakatalii huko, wamwone raisi, wazungumze naye, wakayaone mazingira ya Ikulu, Ikulu, Ikulu ya dunia hii. Lakini kuna ikulu moja kwa kweli inashangaza vile inavyoonekana, tutabaki kushangaa. Ombi la wengi, shauku ya wengi kufika Ikulu wakatalii huko, wamwone raisi, wazungumze naye, wakayaone mazingira ya Ikulu, Ikulu, Ikulu ya duniani. Lakini kuna ikulu moja kwa kweli inashangaza vile inavyoonekana, tutabaki kushangaa. Ikulu ya mbinguni, natamani nami niwepo, nikamwone Yesu kitini pa enzi, nizungumze naye uso kwa uso. Wazee wa imani, hapo nikakutane nao, nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo. Nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo. Ikulu ya mbinguni, natamani nami niwepo, nikamwone Yesu kitini pa enzi, nizungumze naye uso kwa uso. Wazee wa imani, hapo nikakutane nao, nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo. Nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo. Ombi la wengi, shauku ya wengi kufika Ikulu wakatalii huko, wamwone raisi, wazungumze naye, wakiyaleta magonjwa na matatizo yanayoitikisa dunia hii. Lakini ikulu ya mbinguni kwa kweli ni ya ajabu, pindi utapofika hapo, shida zote zitakoma. Ombi la wengi, shauku ya wengi kufika Ikulu wakatalii huko, wamwone raisi, wazungumze naye, wakiyaleta magonjwa na matatizo yanayoitikisa dunia hii.
Basi wageni wetu, tafadhali tena tunaomba turudi, kuna awamu ya pili ya zawadi ambayo ni zawadi ya upendeleo kabisa kabisa. Okay, sawa.
Lakini ikulu ya mbinguni kwa kweli ni ya ajabu, pindi utapofika hapo, shida zote zitakoma. Ikulu ya mbinguni, natamani nami niwepo, nikamwone Yesu kitini pa enzi, nizungumze naye uso kwa uso. Wazee wa imani, hapo nikakutane nao, nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo. Nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo. Ikulu ya mbinguni, natamani nami niwepo, nikamwone Yesu kitini pa enzi, nizungumze naye uso kwa uso. Wazee wa imani, hapo nikakutane nao, nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo. Nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo. Ikulu ya mbinguni, natamani nami niwepo, nikamwone Yesu kitini pa enzi, nizungumze naye uso kwa uso. Wazee wa imani, hapo nikakutane nao, nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo.
Wageni wetu mbarikiwe sana. Lakini nilikuwa napenda kitu kimoja. Unajua watu mnapoanza kufahamiana na kuwa ndugu, unatakiwa undugu uendelee.
Nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo.
Undugu hauishii leo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tupeane namba, kwa kuwa majina yenu imeandikwa katika kitabu hiki. Nilikuwa naomba kila mmoja aandike namba ya simu pale, ili tunapokuwa na mwaliko mwingine tunakupigia simu, bana, tuna mwaliko mwingine, tunaomba ufike. Haleluya jamani. Wale ambao wako tayari, pendekeze kijana mmoja aje hapa. Ehe, kijana mzee tayari hapa. Basi pitia kule kule, chukua namba zao, jina, chukua namba, andika.
Lakini pia kutakuwa na picha pamoja na wageni. Haleluya jamani. Picha ya pamoja na wageni. Kwa hiyo makameramani mkae vizuri kabisa ili tupate picha pamoja na wageni, itakuwa ni special sana. Mungu awabariki.
Nikakutane nao, nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo. Nikiangalia meza ya kioo, natamani nawe uwepo.
Kwaya ya Madi.